Habari za majukumu ya kuendelea kulijenga taifa. Wewe mwanafamilia wa michezo, kama ndo mara ya kwanza unaingia, nikwambie tu ya kuwa hii ni Wolves Sports Media. Kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii, na shukrani za dhati ziende kwako wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, na asante hata kwako wewe ambaye hujachoka kututazama na kutufuatilia kila kukicha. Bwana, hapo jana ligi kuu ya Tanzania bara iliweza kutamatika, bingwa ambaye tayari alikuwa ameshaweza kujulikana yule yule Dar es Salaam Young Africans ambaye ameweza kulitoa taji hilo mara tatu mfululizo na ikiwa ni mara 30 katika historia ya kikosi chao. Na kama ambavyo tulikuwa tunafahamu ya kuwa hapo jana kulikuwa na vita ya kuwania kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo vita hii ilikuwa ikiwahusisha wachezaji wawili, Stephane Aziz Ki kutoka katika kikosi cha Young Africans pamoja na Feisal Salum katika kikosi cha Azam FC. Na mpaka michezo kuweza kutamatika, wote tulishuhudia Stephane Aziz Ki akiibuka bingwa katika vita hii goli 21 na hivyo kuwa top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara 23-24, wakati Feisal Salum yeye akiishia goli 19. Sasa mara baada ya kutamatika kwa michezo hiyo yote miwili, aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa anakipiga katika kikosi hicho cha Azam, namzungumzia Feisal Salum Feitoto Abdallah, aliweza kushare picha moja katika ukurasa wake wa Instagram, picha ambayo ilikuwa ikionyesha Azam FC kuqualify kwenda katika michuano ya CAF Champions League. Sasa watu wengi sana waliweza kucomment katika picha hiyo wakimpongeza Feisal Salum, lakini mmoja wa wachezaji ambaye aliweza kumpongeza alikuwa ni mwamba from Ouagadougou Stephane Aziz Ki, ambaye aliweza kucomment na kuandika kuwa "Congratulations my brother on your season, you have a great respect." Hicho ndicho ambacho aliweza kucomment Stephane Aziz Ki, lakini maajabu ni kuwa Feisal Salum hakuweza kumjibu Stephane Aziz Ki, wakati kuna baadhi ya comments nyingi sana za watu Fei aliweza kuzijibu, lakini ya Stephane Aziz Ki tu ndio ambayo haikuweza kujibiwa kabisa, lakini baadhi ya comments za watu wengine Feisal Salum aliweza kuzijibu. Sijajua ni nini ambacho kinaendelea, maybe aliweza kumjibu huko DM, hayo yote pengine hatuwezi kuyajua, lakini comments ambayo aliweza kuicomment Stephane Aziz Ki katika posti ya Feisal Salum haikuweza kujibiwa kabisa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Sijajua wewe hili unalichukuliaje? Uwanja wa comments uko wazi, unaweza ukadrop tu hapo chini. Asante kwa time hii hapa bwana, kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.